Ya mfumo wa kodi, ada na tozo mbalimbali. Mheshimiwa Spika, napenda sasa kuwasilisha mbele yako, mbele ya bunge lako tukufu, mapendekezo ya kufanya marekebisho ya mfumo wa kodi ikiwemo baadhi ya viwango vya kodi, tozo na ada zitakazotozwa hapa nchini na sheria mbalimbali na kurekebisha taratibu za ukusanyaji na usimamizi wa mapato ya serikali. Baadhi ya kodi na tozo na ada ninazopenda kuzirekebisha nimeziorodhesha hapa moja baada ya nyingine na nitazirudia kuzitaja moja moja kadri tunavyoendelea. A. Sheria ya kodi ya ongezeko la thamani sura namba 148. Mheshimiwa Spika, napendekeza kufanya marekebisho kwenye sheria ya kodi ya ongezeko la thamani sura namba 148 kama ifuatavyo. Kama nilivyosema, kwa ajili ya kuboresha mazingira na kufufua uchumi tumetumia neno kupunguza katika maeneo mengi, na tulipopandisha ni katika namna ya kulinda viwanda vya ndani. Moja, kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye vyumba vya ubaridi cold rooms vinavyotambuliwa kwa HS kodi 9406 10.10 na 9406 9010. Lengo la msamaha huu ni kuwapunguzia gharama wazalishaji wa mboga mboga, maua hapa nchini na kuchochea kilimo cha kisasa. Kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye madini precious metals na makinikia yatakayoingizwa nchini kwa ajili ya kuchenjuliwa, kuongeza thamani na kuuzwa kwenye masoko ya madini yanayotambuliwa hapa nchini. Lengo la pendekezo hili ni kuviwezesha viwanda vyetu vya uchenjuaji vilivyoanzishwa hapa nchini kupata malighafi ya kutosha kwa ajili ya uchakataji na hatimaye kuongeza ajira na mapato kwa vijana. Na kwa kutumia hii niwatangazie pia kote duniani pale ambako kuna madini walete kwenye viwanda hivi. Masuala mengine ya ukiritimba wa kiutawala yatarekebishwa na hapa tutatengeneza habu nzuri ya madini. Namba tatu, kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye huduma za bima ya mifugo. Lengo la marekebisho haya ni kuchochea shughuli za ufugaji nchini. Kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye bidhaa za huduma zitakazoingizwa na kununuliwa hapa nchini kwa ajili ya kutekeleza mradi wa mafuta ghafi. Lengo la kuboresha la marekebisho haya ni kutoa unafuu wa kodi katika utekelezaji wa miradi tajwa hapo juu. Kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye mafuta ghafi yanayotambuliwa kwa HS kodi 2709 0000 kwa lengo la kutoa unafuu kwa mlaji ikiwemo kampuni ya uendeshaji wa bomba la mafuta yani EACOP. Mheshimiwa Spika, viwanja vyetu vingi vya michezo hapa nchini ni vibovu sana. Labda ukiacha tu Majaliwa Stadium iliyoko kule Ruangwa, vingi ni vibovu. Na ubovu wa viwanja hivyo unasababisha timu bora kama Yanga inashindwa kupata matokeo inapoenda mikoani kule.